Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. So ili kuwa kwanza kupata hizi habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo tutakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Habari nyingine njema ni kwamba unaweza pia ukawa unafuata matangazo yetu ambayo nitakuwa niko na Arusha live na kutoka live na ma interview ambazo za live kokote ambako nitakuwa niko napita Goma, wapi, Bukavu, sehemu zote. Unaona? Hii vita ni mchezo tu ambao utaendelea, utaisha tu muda si mrefu. Kwa hiyo unaweza pia ukatembelea kwa YouTube, andika tu Baraka1 TV Channel 2. Yani tu Baraka1 TV Channel 2 ya jinsi unaiona pale, na unaweza pia ukafika na ukasubscribe pia na ukashare, ili tuanze pia kuikuza, tuanze kuikomalisha jamani. Jinsi tumekomalisha Baraka1 TV, pia tukomalishe Baraka1 TV Channel 2. Mambo ambayo yatakuwa yanasikika huku na kule yatakuwa na kuwa tofauti, tutakuwa na matofauti tofauti zimoja hivi. Kwa hiyo tunaomba wote tuweze kushirikiana jamani, tuungane wote kwa pamoja tuweze pia kuinua Baraka1 TV Channel 2. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, na Mona Dieudonné Butoto kutoka Michigan USA, Kiza Salum Mashaka Ayamba kutoka Krono hiyo USA, Asani Ramadhani kutoka Indiana, Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mangombe, wote wakiwa wanaangalia Baraka1 TV. Bwana Ankis Kandeze, mambo ni sawa UK one. Naona uko kimya. Sage philosophe kutoka Australia na ewa Ansie Kadogo. Mimi nakuitaka Ansie Kadogo wana. Hatuyaongea muda mwingi. Ewa nilikuwa na mambo ambayo ilinifanya tusiongee, ila nitakupigia baadaye tuongee in private. Nilikuwa ningali natafuta vitu moja hivi si unajua tena Goma mambo ni jinsi yalivyo. So ndugu zangu, kuanguka kwa Ihusi ni mateso ambayo sisi wenyewe Wakongomani tulitengeneza. Ihusi Kale ni kitu ambacho sisi wenyewe tulikifanya. Kula kwa majenerali, makanali, kula fedha za wanajeshi, kubloke munition za wanajeshi, kukula pia fedha za adui ndizo zimesababisha mpaka haya maeneo ambayo uko unaenda unaona kwamba yako yananyang'anywa inafikia. Hawakupigana. Hawakupigana. Unaona bwana, hawakupigana. Sehemu nyingi walikuja tu, walikuja na wanaingia ingia. Tayari FARDC washatoka. Ni sawa na hii gisa walitoa ultimatum kwa Goma na pia ambao wametoa Bukavu kwamba majeshi yote ya FARDC mtoke tu, muache vile wazi, msipigane ili tusije kuharibiana siku. Sisi tunakuja. Na wanatoka wanaenda. Ile ni maana gani? Maana ile ni kwamba yule kiongozi wa pale anakuwa tayari amekwisha kuuzwa, asha kununuliwa, asha kula fedha, kisha ili morali uweze kuja kwa wanajeshi wa kukimbia, akamwambia boyoki ndenge balobaki siku yao tukosala nini tala boye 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 wake amanye wana nde isalamaka. Unakuta watu wanaponyoka wanaingia mitini, lakini haimaanishi kwamba FARDC iko faible. Be yuko na affaiblir FARDC ni ile mafakte yenye tunajua, ni ile mafakte yenye tunajua ya bale batu benye balikuwa benye biko banakuya ndo haba haba benye biko nafanya hivi. Juu fikiria kwa size, nikupe tu kwa mfano kidogo. Tukamate hizi nilisema, tukamate tu tukubali negotiation, tubamixe aba ba rebelle aba terroriste mu FARDC. Après 5 ans bana créer ingine mouvement, sawa? Anyi balingia aba hii mwaka Tena ndio watakuwa tena ba leader wao après 5 ans, ndio wataanza kubatia tena na manjia. Donc tutaenda mwile kawaida. Ushelewa? Ndio hii yenye iko sasa hivi. Hao yuko na trahir hapa. Plupart ya hivyo balikuwa mu CNDP, balikuwa mu RCD. Ce sont des anciens rebelles. Mtu kama Bruno Mpenzo, kamanda wa kikosi cha 34, luteni generali, eh? Lieutenant general Bruno Mpenzo, luteni generali, iko na kula franga za basoda za kupigana. Soda aende akufie muvita. Unaona kuna wakati mmoja soda mmoja hivi alikuwa iko na jirekodi akisubiria kufa. Ashakuwa encerclé hivi kwa yeye peke. Anajirekodi anasema hivi mimi nakufa. Jua hapo niko siwezi toka. Niko entouré na barebelle na M23 na RDF. Nakufa. Franga yangu. Franga yangu. Naacha bibi na watoto kule. Baone franga yangu. Unaona? Anafia nchi. Le même jour busiku bakina Bruno Mpenzo, bakina Njike Kaiko Guillaume, bakina maire de la ville adjoint, bakina gouverneur, vice gouverneur, bote wenye walikuwa wanasimama pale kufanya ma press conference wanasema oh biso tokokufila awa tokokima te nini nini. Busiku wanapanda boti banakimbia. M23 ishawapatia franga. Kuna wakati msikiaga franga ziko zinatembea kwa general. Ndio maana mkisikia hii malerte tunaalertaka, tunaambiaga ba autorité. Leo kuko hapa alerte nyingine. Maagence zenye ziko zinakuya kutoka Bukavu, zinatoka Bukavu zinashuka Uvira. Biko naleta ba M23. Na ni kweli biko nakuya ba M23 maagence. Wanabambia watu ya serikali. Ewan pale ka wapi kwa fasima banaitwa kala. Kala kule. Est-ce que muko na contrôler ile maagence zenye ziko zinaingia? Muko mnazicontrôler? Muko mnaziangalia? Lakini juu ya bushenzi ya bubumbafu ya maservisi yetu ya renseignement. Ngoja niwaambie wala mimi naongeaga mambo yote wekani wazi. Service ya renseignement atakulomba carte de lecteur, tole carte yako de lecteur. Unamuonyesha. Akikamata ile carte anatia mfuko, anakuambia 1000 francs. Hauna 1000 francs pale madiscussion hautaenda. Utabaki hapo. Sasa bale ba rebelle bana kuyaga biko na franga. Mimi wakati mmoja hivi, wakati nilikuwa niko napita mwi njia, bakanibana. Bo carte kama no mimi sina carte, niko journaliste. Hautapita. Sasa nikamwambia hivi, hivi nyinyi hivi mbona akili kabisa? Wewe unafikiria mimi hapa ikiwa sema ni mhalifu. Ndani ya begi langu na silaha na munition. Unafikiri nitashinda kukuachia $10 kabisa? Juu uniache nipite. Juu najua ki hapa nikianza ma discussion mtani contrôler. Hivyo nikuambia mzee, unaona niko na wewe hapa, kwa hiyo kati dolari yako. Nitakupa D bal na utaniacha niende. Sasa nakwambia sina, juu niko wangu wa kawaida. Hautapita, kama nitapita. Hautapita, sema nitapita bien. Na nikapita nikaenda. Ushaelewa? Donc ile inatamanisha nini? Itakuwa ni rahisi sana kwa magaidi kuingia kwa sababu watawapatia ile ma 1000 francs 1000 francs na watawakontrole. Lakini napenda vigilance ya watoto ya muplene. En tout cas muplene, hii message itembee muplene yote. Hakuna agence yote ya kutoka Bukavu kushuka Uvira bila kuifanyia checking. Mkuwa mnashusha watu bote wanashuka. Ewan, hakuna sababu tuko tunawahi. Juba Kongole pia biko na desordre moto sikia, oh tuko tunawahi. Unawahi wapi mshenzi wewe? Unaenda wapi? Wewe vita yenyewe kuna huko huko unaiona. Alafu sasa oh tunawahi. Na unawahi unaenda wapi? Il faut contrôle. Sasa hivi gouvernement haina poids. Na ba policier, na ba FARDC, na ba ANR habana poids. Sasa hivi kila mtu yuko anafikiria kwa kwenye atakimbilia. Nisibadanganye.
Unaona? Kila mtu yuko nafikiria wapi kwenye atakimbilia. Kila mtu. Et donc il faut kuwa na ba contrôler wale watu ile maagence zote na tutaréussir ku neutraliser hii situation. Aussi longtemps que Munyarwanda ayakamata Uvira, Bukavu na Fizi hawezi lala. Na sie huku il faut tuoneshe que sie tuko tofauti na Bamushi. Il faut vile basimame kule waonyeshe que tuko tofauti na Bamushi. Bukavu pia pale niko na uhakika. Kavumu kwanza niko na uhakika bien. Kwanza tu Kavumu hawatasogea. Pale kuko force, wala msiogope, kuko force moya nguvu pale. Kuko force ya nguvu. Achana na jeshi la Burundi. Achana. Wale ni zero virusi. Donc bandugu yangu, tusoutenir FARDC, lakini hapana FARDC hii ya uchafu. Parmi ba FARDC muko benye biko na volonté, mais habana commandement. Kwa hiyo tusikie kwanza hii audio, hii ni alerte. Il faut niweke tusikilize. Sikia hii.
Bandugu amjambo, alerte, alerte, alerte mgroupe, mupartage hii audio magroupe yote, mupartage hii audio magroupe yote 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 yenye iko Sud Kivu, yenye iko Mkongo mzima, mupartage hii voice. Ni alerte na alerte batu, surtout ba agent de l'État natumika kuma frontière, batu ya ANR, batu ya DEMIAP. Nina ba alerte juu ya magari ya agence, magari ya agence yenye iko natoka Bukavu vers Uvira. Ile magari iko nateremusha ba M23. Ile magari ya agence iko natoka Bukavu vers Uvira iko nateremusha ba M23, na biko na bapatia makarte na banabapatia ma CPGL. Ile ni alerte na alerte batu ya ANR na batu ya DEMIAP na batu ya sécurité, polisi ya sécurité, polisi antifraude. Muko ma frontière, muko fasi yote, wazalendo fasi yote kwenye muko mu plaine de la Ruzizi, raia kwenye muko mu plaine de la Ruzizi, muwe mecho na magari ya agence. Musiache magari ya agence ipite hivyo hivyo, inafaa munaicontrôler. Muko napita ba M23 banajichanga na baraia normal, utakuta mugari moya munaenda kama ni 18 personnes, munaingia ndani au moins 8 personnes ya M23 ou bien 10. Unaona? Muangalie mule magari ya agence, mtakamata ba M23 ba mingi. Ni alerte na ba alerte na baambia ukweli. Hiyo magari iko na teremusha ba M23. Niko na signal baisha nipatia direct ya kutokea mpaka Bukavu. Na ingine alerte ingine, hii makontenere yote iko natokea ngambo ya Kigali, natokea Kenya, natokea Uganda. Hii makontenere biko naipakiza ndani mateni na maarme inateremuka mu Uvira. Ile makontenere yote inafaa munaisopa. Kuko zenye ziko napita mu Ruzizi Premier, zingine zinapita munjia ya Ngomo zinatokea Kigali. Ile makontenere biko naipakiza ndani maarme. Ni alerte, alerte, alerte na ba alerte surtout wazalendo wenye bako mu plaine de la Ruzizi. Bazalendo wenye biko mu plaine, bazalendo biko mu plaine, musimamishe ile makontenere iko na beba maarme na mateni ya ba M23. Juu biko naenda mu agence batakuta maarme yabo kule Uvira, njo kwenye biko naenda nazo. Banataka banaona gisi ya kuingia Bukavu na bashinda, banataka baatake Uvira direct. Na ba alerte na baambia ukweli, ile magari ya agence muishimamishe mapema, muangalie biko ndani, mtanipatia raison. Na ile makontenere hiyo makontenere surtout hiyo makontenere yenye iko nashusha ma munition na mateni, iko nashusha ma arme, hiyo makontenere muikamate kabisa, muikamate, muikontrole mzuri, mutakuta mko ndani ma arme tunjo na yala. Huku mbele wanakamata kama ranger mbili njo wanatia mavitu vingine, lakini mule ndani kule ndani kote ni maarme na maarme njo na yala ndani. Alerte, alerte, alerte kabisa. Njo hivyo moya tushaikamata hapa Luberizi, tunakamata kontenere moya iko ndani maarme tu na yala maarme. Wanasema zingine ziko Kamanyola kwa saa hii, zingine ziko Kamanyola haziateremuka. Maana wanasema zingine zishapita, na bamingi wanasema biko napita ma agence, biko naenda batavalia teni kule mapori ya Uvira. Alerte kabisa. Na batu ya Uvira mwenye anasikia hii voice, bazalendo ya Uvira mufanye kabisa patrouille mzuri sana. Mtu munaona iko suspect, mtu munaona iko suspect, ni ba mingi wanateremuka, ni wale bahutu benye biko Kagame alikamata Rwanda.
Bahutu wenye Kagame alikamata Rwanda njo ba mingi wenye wanateremusha mu Plaine de la Ruzizi. Muangalie mzuri, mtaona masura yenye haieleweki. Ukisikia mtu mwenye ajui Kiswahili mzuri, unasikia unaongea Kiswahili Kinyarwanda inachangana Kiswahili, mukamate ule, kamata yeye kabisa, atakwambia ukweli. Atasema ukweli. Alerte ile namwambia.
Naam, nafikiri umesikia hiyo. Hiyo ni muhimu sana, ni bora, ni vyema uweze kusikiliza. Sasa kuna watu wanalalamika sana kwa hii situation. Walianza Goma, Bunagana, wanakuia Goma wanabeba. Kuko mtu mmoja wa famille militaire aliniambia hivi, bwana, mie niko mtu wa famille militaire, lakini nasikitika sana na vitendo vyenye basoda yetu biko najicomporter. Serikali yetu inafanya vitu gani? Tutamsikia baadaye, lakini kwanza tumalize kwa na hii swala. Bruno Mpezo, Lieutenant General, ameweza kuhukumiwa miaka 3 na mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hukumu yake hii imekuja baada ya kubainika kula pesa za wanajeshi vitani na desobedience, sawa, utovu wa nidhamu wa kutokutii amri. Amri gani ilikuwa? Amri yenye ilikuwa ni wao wasitoke Goma, wapambane pale Goma, wafie Goma, lakini wakakimbia Goma baada ya kuona kwamba washakula cha mtu, washakula vyangu tena utapigana mia, si unanicheje? Ndio hivyo yenye Felix biko namtoka macho size. Alikula vya Kabila, haya anaanza vikwepa. Ndio, oh, tuambiane ukweli. Hata Felix peke anajua. Felix peke anajua kwamba mu 2018 aliaccéder haiko pouvoir, anajua. No, sio vitu vya kufichana. Il faut tu tuambia bon, malgré kwamba siko nasema juu ya kumchukia, lakini nasema ye peke iko conscient, anajua aliaccéder haiko pouvoir. Na hii asipoangalia inaleta malaria mwinchi. Unaona? Wakati mwingine politicien mwingine yote ule hapana kuaccéder ku pouvoir mwi manière yenye Felix aliingia. Ni manière moya yenye inchi haitatokaga fasi aussi longtemps que tutaendelea kuwa nafanya upuzi ambao tu tunafanya. Asha kula cha adui lazima achie mwingine. Ndio kitendo cha wanajeshi kutelekezwa Goma na makamanda wao wakapanda boti wakakimbia Bukavu. Walifika Bukavu wote wakakamatwa kwanza, wakawekwa chini ya ulinzi. Nilipenda sana kile kitendo. Huko unasikia kina nje kaiko wanasema hawasemi kitu. Wako kwanza mudepo. Unaona? Wako mudepo baada ya procès kuanzishwa kuja kubainika kwamba hawa watu walisaliti. Ile staff ya commandement yote ya Nord Kivu ba mingi ni wasaliti. Unaona vice gouverneur mko chargé na nini na administration vitu gani? Ni ancien député provincial wa Nord Kivu. Ndio mtu wa M23. Député provincial wa Nord Kivu. Donc M23 iko fasi zote. Kwa wale ambao washaona movie ya Prison Break, kuna wale watu ambao wanaitwa cartel ambao wametengeneza kitu kinaitwa Sila. Wako infiltré mwa services zote za leta. Uone gisi Michael Scofield na Burrows walipata tabu sana kudetruire ile kitu. Mtu mwenye unaaminia kumbe sio. Biko mpaka mu FBI, NSA, fasi zote. Ndo M23 gisi iko. Na M23 sio mouvement moja. Donc ni mouvement moja mais iko na maétapes tofauti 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 tofauti. Ilianza ku RCD ikajitransformer, ikaja ku CNDP ikajitransformer tena, inakia ku M23, na wakiingia mu serikali pia batatengeneza nyingine. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, ameweza kuhukumiwa miaka 3 yeye pamoja na makanali wengine, na hawa wote watahudumu kifungo chao ndani ya gereza Kinshasa. Hivyo ndio wafungwe kule. Lakini wengi wanasema kwamba hawa watu wangeuliwa tu kwa sababu ni washenzi. Ni washenzi hawana maana. Unasema watu wangeuliwa ni washenzi hawana maana. Tusikie kwanza huu mtu wa famille militaire, alafu tusikie naona pia mwenye alitaka watu waweze kuhukumiwa wauliwe, sio kwamba hawana maana.
Sasa ndugu zangu, baada ya kuweza kusikiza hizo, Ihusi ilianguka mu mikono ya barebel ba M23 na RDF les terroristes, kwa sababu FARDC walikimbia tena. Unaona, hii kitu inasikitisha sana. Niko na video moja ambayo siwezi kuwawekeni sababu mtalia. Sikia gisi rebelle iko na jigamba, M23 iko na jigamba, Munyarwanda iko na jigamba. Unasikia? Mpaka unafikia tu wanatutishia na sisi watu wa Seed. Wanatishia watu wa Uvira, watu wa Fizi, wanasema kwamba wakifika kule hakuna kwenye mtakimbilia. Itabidi tu mjisalimishe, juu mtakimbilia mumai mai itabameza Tanganyika. Nikasema nyinyi mnaonea ile ngambo ya kule. Kama mko wanaume mkiweza kuvuka hii sentire ya armée burundaise, mnavuka hii sentire ya Bazalendo ya huku, mnavuka Bukavu, Uvira, basi mko wanaume. Basi hapo mjue kwamba mko wanaume. Kama mtavuka Uvira mwingie Fizi, mpite Fizi, mko wanaume. Kama Nangaa atabakia mzima, erezima hii masiku haiko naenda tena na kuvita sasa anakuwa sasa ndio anakuwa president. Nangaa ndio president wa Nord Kivu. Unaona? Hii masiku aende kuvita hata na Willy Ngoma naye hii masiku ni raha tu. Willy Ngoma iko na bibi yake Mnyarwanda anamposti pale, ni raha. Nangaa naye ma video call na basheri baba Bagoma, ni raha. Yaani raha kabisa. Unaona? Donc ni kwamba hawa watu wana tabia moja mbovu na wanajinadi vibaya mno kiasi kwamba wanaweka hasira na machungu. Hii video siwezi kuwaonyesheni. Siwezi. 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 Na yote ambayo atambia, oh, nitumie inbox, anaona sitakutumia. Kama umeipata umeipata, lakini mimi sitakupa. Sababu inatuzalilisha, inatuaibisha sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio jinsi mazingira iko. Ihusi waliingia kimya kimya. Unaona, kwa hiyo hapo ndio jinsi waliingia hivyo. Unasikia risasi pale? Hakuna risasi. Waliingia Kalehe kimya kimya. Baada ya kuweza kupigana kwanza huko pembezoni huko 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 huko. Wakadeborde. Wanani wenye walikuwa wako wanapeleka watoto wa ile maeneo. Ndio wanajua ile maeneo vizuri. So unaona gisi Goma na ni Bukavu deja kuko ba M23. Muvile Bukavu biko mule ndani. Kwa hiyo wanajua gisi batabaleta, watupandie huko, mtokee huko, muingilie huko. Uvira deja huko M23. Banajua kwamba mtapitia huku, makanika utashuka hivi hapa bataingia hivi. Biko pale. Sasa hii yote inaomba nini? Inaomba serikali. Lakini before serikali kwanza, njala za akili ndio zilisumbua Bakongole. Mkongomani iko na njala moya ya kishenzi sana. Njala moya yenye ukiambiwa hauwezi kubali. Njala kipuzi ndio yenye ilisababisha hivyo Ihusi kuweza kuanguka, Kalehe kuweza kuanguka. Lakini ndugu zangu, mvumilivu ula mbivu. Sawa? Mvumilivu ula mbivu. Nasema hivi kwa sababu serikali iko naenda kuchukua maamuzi moya yenye ni Mungu tu. Union Européenne inangoja, tunangoja iweze kutoa maamuzi. Juu washasema kila kitu. Wanasema vyote, wanasema vyote, gisi Rwanda iko nafanya vyote wanasema. Tusikie kwanza huyu bwana. Tukimsikiza huyu ndo tuje tumalizie. Niwaambie nini maamuzi yenye itatoka siku gani. Na mahakama ya Arusha nayo pia iko nasikiza kesi ya Rwanda na Kongo. Kwa hiyo bwana, tuwe watulivu. Kokote kwenye Mungu unasikiliza. Acha balingia watu fulani, wewe tulia tu. Fanya kazi zako, omba sana. Sawa? Omba Mungu atusaidie. Fanya kazi zako vizuri, vijana mtulie, mambo yatakwenda kubadilika mpaka mtashangaa.
Est-ce que vous avez entendu ce qui se passe à l'est du Congo? Ça peut paraître loin, mais savez-vous que l'Europe y joue un rôle direct et mortifère? Alors commençons par le début. À l'est du Congo, au Kivu, la frontière avec le Rwanda, la guerre a causé environ 6 millions de morts. Certains estiment d'ailleurs que la moitié de ces morts seraient des enfants, imaginez-vous. Alors aujourd'hui, on parle surtout du groupe dit rebelle du M23 qui déstabilise la région. Et en fait, avec l'aide du Rwanda, ce groupe occupe aujourd'hui une partie du territoire congolais. Et le rôle du régime rwandais est fondamental. Les Nations Unies ont constaté que le Rwanda ne livre pas seulement des armes ou de l'argent, mais a même des soldats sur place. Hein. Le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, a d'ailleurs appelé le régime rwandais de Kagame à cesser de soutenir le M23 et à se retirer du territoire de la République démocratique du Congo. Parce qu'il s'agit vraiment en fait d'une violation de la souveraineté du Congo et du droit international. Et que va chercher le régime rwandais en République démocratique du Congo? En fait, cette région est hyper riche en minerais, ressources naturelles, notamment le cobalt et le coltan. Ce sont des minerais essentiels pour les multinationales européennes qui servent entre autres pour les smartphones, les batteries, mais qui sont aussi utilisés dans l'industrie de la défense, dans la transition verte, l'aéronautique. Et donc le Kivu contient 60% des réserves mondiales de coltan à lui tout seul. Imaginez-vous l'importance stratégique de cette région. En d'autres mots, la guerre, les massacres, la déstabilisation à l'est du Congo arrangent bien ceux qui veulent voler les richesses naturelles, les matières premières du Congo. Et sans surprise, un groupe d'experts des Nations Unies a constaté qu'en 2023, le Rwanda a enregistré une hausse sans précédent de ses exportations de coltan, une augmentation de 50% par rapport à l'année précédente. Et chaque mois, par exemple, M23 fait passer en contrebande 150 tonnes de coltan, de la localité congolaise de Rubaya, occupée par eux, vers le Rwanda. C'est un pillage sans équivalent. C'est vraiment incroyable. Et certains qui regardent la carte me demandent, mais Marc, comment est-ce possible qu'un pays relativement petit comme le Rwanda est capable de déstabiliser de manière si durable le Congo, qui est beaucoup plus grand? Le Congo, c'est presque 2/3 de l'Europe, c'est 4 fois la France, 80 fois le territoire de la Belgique. Mais c'est qu'évidemment, ce n'est pas que le Rwanda, ce n'est pas qu'une question entre Congo et Rwanda, c'est que le Rwanda reçoit le soutien de l'Occident, des États-Unis, mais aussi de l'Europe. Chaque année, l'Union européenne offre par exemple des dizaines de millions d'aides à l'armée rwandaise. La Pologne a même promis toutes les armes, toutes les technologies militaires dont le régime aurait besoin. Et dans le cadre du programme Global Gateway, l'Europe a promis des investissements de 900 millions au Rwanda. Et cerise sur le gâteau, en février 2024, l'Union européenne a signé un protocole d'accord privilégié sur les matières premières avec le Rwanda. Et cela tandis que nous savons que le Rwanda va voler des matières premières au Congo. La Commission européenne, en fait, a été signer cet accord et a encouragé le Rwanda à piller, à intensifier le pillage des richesses congolaises.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Nafikiri ni jambo la maana sana. Kumbuka tu kwamba pia unaweza kutembelea channel yetu ya Baraka1 TV Channel 2, iko Facebook, iko YouTube. Andika tu Baraka1 TV Channel 2 utaipata kule, na hivyo unaweza jamani, share pia, subscribe pale pia. Utakuwa unapata matangazo yetu mengine ya live kabisa bila chenga, na utakuwa uko unamuona Rajab mwenyewe mwenyewe. Ah, ndo Rajab huyu, unamuona pale. Kwa hiyo subscribe pale, share ile kitu ili tuweze kwenda mbele zaidi. So big up sana kwa wote ambao mko naendelea kuwatch B1 TV. Tukutane majira ya saa 9 ambako tutakwenda kusikiza mitazamo ya watu mbalimbali.